Mwanangu Dunga Mawe alikuwa kiboko na sura yake ilitumika kutishia watoto. Oya, huyo mwanangu aliyekuwa mzee ashawahi kufungwa akatoroka jela, maisha yake visanga yani mpela mpela, hasa ngoja niwape movie ilikuwa trailer. Kuna kipindi Dunga Mawe si alipata mwali, tukaenda hadi ukweni siku mahali. Baada ya vitu kukamilika tulivyopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia mahari. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulivyofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kadhulumiwa. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Kimletea unyonge lazima luke nawe, bora ukawe na tonge la sio Dunga Mawe. Afanye kitu gani ili umfanye apagawe, kashaona matusi mpaka kaamua nawe. Na siku Dunga Mawe kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye mudi, anaweza agiza bia mbili akakupa 200, akasema kwamba chenji inarudi. Oh. Tena Dunga Mawe alikuwa na mimba yapata kama miezi 9, kwa pesa ya uzazi ilimshinda, kapiga wanapiganisha. Akamwambia mpenzi wake kuwa amepata safari, anaenda kupambana ili mambo yawe shwari, na atakaporudi watakwenda hospitali. Kumbe alipanga kwenda kuiba huko sehemu za mbali, ndipo akakamatwa na watu wenye hasira kali, wakamshusha kipigo, kipigo juu ya kipigo, na mwisho wakamchoma na mipira ya magari. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Akavuta bangi na miaka 7, akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Kuna mama wala huyo baba, ndugu wa karibu kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kadhulumiwa. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga.